Wanakitumia kile, yani kanuni zile za binadamu na utu wetu.
Umesema kwamba watu wengi, na hiyo ndio pointi ya msingi ya kuanzia. Watu wengi wakisikiza dini wanaamini ni Ukristo na Uislamu.
Yes, wanaamini katika makanisa na misikiti.
Kumbe dini sio Ukristo. Ndiyo, asante. Kwa hiyo kumbe dini, kabla hujaendelea hapo, kwa hiyo kumbe dini watu wafahamu kwamba dini sio Ukristo na Uislamu. Dini ni nini?
Dini ni njia.
Ndiyo.
Njia. Unaweza ukawa Mkristo, unaweza ukawa unaingia kanisani, lakini ufuati, unaweza ukawa unaingia msikitini na kanzu kubwa, unaenda mpaka kuiji, lakini haupo kwenye njia. Na ndio maana maombi mengi na vitu vingi havifanikiwi kwa sababu hatupo kwenye njia. Siku tukiwa kwenye njia, utaona tukimwomba Mwenyezi Mungu inyeshe mvua, itanyesha. Kuna tatizo kuomba Mwenyezi Mungu kimbunga hiki kiishe, kinaisha. Hapo utajua upo kwenye njia, ila hatupo kwenye dini. Yaani dini wamekuja kuelewa kitu tofauti, na ndio maana unakuta watu wamepotea, kwa sababu ukisema dini mtu anasema Ukristo, Uislamu, kanisani, misikitini. Kumbe dini maisha yako yote ya kila siku, vile ambavyo inakutaka kama binadamu uishi na uwafanye wenzako waishi. Yaani wewe na uishi wewe pia na uwafanye wenzako kupitia wewe na kitu unachokifanya waishi. Yaani kila mmoja ana kitu ambacho inatakiwa akifanye kwa ajili ya watu, kifanye kwa bidii, kwa mwongozo wa Mungu, kwa imani kubwa, popote ulipo. Sio ukiwa porini hakuna dini, ukiwa vijijini kuna dini, mchana ipo dini, usiku haipo dini. Popote alipo binadamu, ili aishi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, ili mambo yake yaende sawa, inatakiwa afuate kanuni, yani ni dini, njia. Sema njia hii ni ya Mwenyezi Mungu, ukienda tofauti tu umefeli. Matokeo yake ni kufanya vitu vya ajabu vya kutisha na uasi mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo uhalisia ndio huu, na hiki ndio kitu ambacho wamekitoa na wanajua kabisa, walijua kabisa, kwa sababu wamejua siku Mwafrika akija kuelewa hii, wakasimama vizuri, wakasimamia mambo yao vizuri, ndio siku hiyo ambapo ufalme utasimama na watu watajua kabisa kwamba kumbe uongozi ndio hivi, kumbe kiongozi haogopwi, ila kiongozi ndio mtu, kiongozi kumbe analindwa na mtu yeyote, kumbe binadamu wote mlinzi kwa mwenzake, kumbe binadamu wote chanzo cha furaha kwa mwenzie, kumbe binadamu wote chanzo cha upendo kwa mwenzie. Yani vile unavyomuogopa Mungu, kumpenda Mungu, kumjua Mungu, pia inatakiwa umpende mtu wako, au yani upendo ule ambao unauonyesha unataka wewe nao, ndio ambao inatakiwa wenzetu wawe nao. Huwezi kujisikia faraja we leo mimi navaa napendeza na kunywa chai na kula mchana vizuri, wakati na majirani zangu na watu wangu ambao nacheka nao, nikija napata furaha kwao, wao hawali hawafanyi hivi, alafu mimi bado nikaendelea kuridhika na kuvimba, nikajisikia faraja duniani kuna watu wanauana, alafu mimi huku kwangu kwa sababu hatuuani, mimi nikaendelea kucheka tu vizuri. Lazima niombe kwamba Mwenyezi Mungu wanusuru hawa wanadamu, kwa sababu wale ni watu, maumivu wanayopata wale watu kama nilivyo mimi, wana moyo, wana nafsi, wana nyama, wana damu, wana mifupa kama mimi, wana maini, wana figo kama mimi, wanapata pumzi kama mimi. Je, shilingi ikipinduka, usiangalie ikipinduka inakuwaje? Siwezi kuridhika mimi ikiwa duniani panakuwa hivi eti kwangu tu pazuri. Hakuna kitu kama hicho. Ubaya haifai. Hakuna mtu inatakiwa apate shida, na ndio maana ilitakiwa wote walioinuka wajitahidi kuwashika wasioinuka, waonyeshe njia, wainuke. Tunaweza kila mmoja akamshika mtu kwa fikra, kwa kumwezesha, kuanza kumjaza mawazo sahihi na kumsaidia kwa namna moja au nyingine, tukaweza kuinuana tukafikia kwenye kweli. Ila watu wanataka wachache waliofanikiwa wawe wao, alafu wengine wawadanganye maisha haya, wakati wao wanafuata hivi, ili waendelee kuwatawala wenzao, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba labda sisi tukipata uelewa huo watashindwa wao kukaa pale walipokaa, kwa sababu wanakula kupitia sisi, na upumbavu wa Afrika ndio unafanya wazungu wajione wao miungu, kumbe hakuna kitu kama hicho. Hasa mashetani wakubwa hawa, manake Wamarekani ilikofikia wamezidi sana. Na hii tunajaribu kuona Ufaransa. Watu wengi wanaiongelea Ufaransa, wanaona aibu kuitaja Marekani kwa sababu superpower. Tuwe wa kweli, Ufaransa imechokwa, sehemu nyingi inatoka, lakini twende tuangalie Marekani naye ndio imekaa sehemu nyingi, naye imechokwa, ila sasa inaogopa kwa sababu ile ina nguvu zaidi. Karibuni nilisoma we Marekani wameiba mafuta wapi kule, jua linawaka. Jua linawaka na yakaeskotiwa ule zile tenki zimeeskotiwa na ulinzi mkubwa wa kijeshi, jua linawaka. Mbona dunia haijakaa kulaani kazi? Wanasema tu imepita hapa, yameingia huku Marekani, jua linawaka. Sasa tunafumba macho nini? Hatuoni? Mbona watu hawasemi wachukui na hatua na bado wanakuwa upande wao tu? We hata kama unamfanyia nini huyo, kesho anakubadilikia. Ona anavyowafanya watu. Sio rafiki. Amekaa miaka mingi, miaka mingi, amepitisha watu wake miaka mingi, pia yeye amebadilisha nini? Amefanya nini?
Katika ukuu wa Mwafrika,
Kwa hiyo tunamuonge
samahani kwa kukatisha kidogo,
Naam.
nachukua pointi zako mbili tatu ulizozungumza.
Naam.
Nadhani kikubwa zaidi ni upendo.
Kabisa.
Kwa ulichokizungumza vyote hapo, nadhani kikubwa zaidi ni upendo.
Ndio.
Kama kikubwa zaidi ni upendo, maana yake ni kwamba kuweza iwe ni dini, iwe ni mambo ya kiuchumi, iwe ni mambo ya kisiasa, iwe ni nini, bado watu wanapochukua hatua ya mwisho kabisa ya kuanza kuuana, sababu nimekuwa nikiwaambia watu kwamba binadamu wa sasa kuna njia nyingi za kutatua migogoro, nyingi sana, nyingi sana,
Amin. Ndio.
lakini Marekani huwaheshimu mikataba iliyopita. Nilizungumza kwenye moja ya klipu zangu
Ndio.
nikasema, nadhani IBM Mwakilembe atakuwa aliziposti IBM, nikasema mkataba wowote ambao umewahi kusainiwa na Marekani miaka ya nyuma, kama huo mkataba haunufaishi tena Marekani, huo mkataba anaachana nao. Na alisaini mwenyewe na alikubali mwenyewe, akasaini huo mkataba na uvunja, anasababisha vurugu. Kuna makala niliandika mwaka 2017 nikasema Marekani ni kiranja wa demokrasia duniani.
Yes, niliwahi kuisikiliza, nilifuatilia hiyo nakumbuka.
Marekani ni kiranja wa demokrasia duniani, lakini anapoona maslahi yake yapo hatarini, Marekani huyu huyu mara nyingi anageuka na kutumia nguvu. Niliandika miaka 5 kama sio 6 iliyopita. Hiyo makala ipo. Na Urusi na Marekani, ugomvi wa Ukraine ugomvi wa Ukraine ni mikataba iliyopita imevunjwa. Mikataba ya 91, 93, 95 mpaka 97.
Ndio.
Mikataba ambayo Marekani ilisaini na Urusi ya kwamba sawa, Urusi alikubali mataifa mengine yote yaliyokuwa sehemu ya umoja wa Kisoviet USSR yawe huru yakajitawale yenyewe, nendeni mkawe huru, kwa sababu USSR imesambaratika kwa sababu nyingi za kiuchumi, za kisiasa na mambo kibao.
Ndio.
Sasa kwa sababu mlisaini mkataba wa kujiunga huku kuwa sehemu ya Urusi, umoja wa kijamaa huo wa Kisovieti, basi tunasaini mkataba sasa nyie wa kujiondoa, yani si mnajiondoa, tunasaini mkataba mwingine.
Ndio.
Kwenye ule mkataba mwingine, mataifa yote ambayo yalikuwa ni sehemu ya umoja wa Kisovieti USSR hayakuruhusiwa tena kujiunga, walikuwa waruhusiwi kujiunga na umoja mwingine wowote ule ili kulinda maslahi ya Urusi, na walisaini kwamba hatutajiunga na umoja mwingine wowote ule, tutakuwa mataifa tu huru, mataifa ambayo hatuko upande wowote.
Wote ule.
Lakini baadaye wazungu hao wao miaka ya 93, 94, 95 mpaka 97 wakaenda kuyashawishi mataifa yale ambayo yalikuwa ni sehemu ya umoja wa Kisovieti kujiunga na umoja wa Ulaya, kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO. Wakavunja mikataba ambayo walikuwa wamesaini mwanzoni na Urusi.
Na Urusi alipinga kwamba NATO isije ikaanza kujitanua kimipaka, kuja mipakani na Urusi, wakavunja makubaliano, mataifa yale yote kwa sehemu moja ya Kisovieti yakaanza kujiunga na NATO, na wakati ni tishio kwa upande wa Urusi, ndipo shida ilipoanzia.
Sawa sawa.
Mkataba uliosainiwa na Palestina, sababu Palestina, kipindi Palestina inapigania haki yake haikuwepo Hamas. Kipindi Palestina inapigania haki yake haikuwepo Hezbollah. Makundi mengi hayakuwepo. Makundi mengi yameanzishwa miaka ya 80 mwishoni, na makundi ya 80 mwishoni yalianzishwa na Marekani kwa lengo la kupambana na ujamaa Mashariki ya Kati. Mwisho wa siku Marekani akayatelekeza makundi hayo wakati alikuwa amesaini nao mikataba. Alivyotelekeza makundi hayo akayageuka, akaanza kuyawinda tena makundi hayo, ndipo shida ilipoanzia. Ni kama vile unavyoona Osama bin Laden. Osama bin Laden sio kama ni mtu mbaya, hakuwahi kuwa mtu mbaya, ni mtu mzuri tu, mtu mzuri kabisa na mazuri yake mengi sana, kama ndivyo mimi na wewe, isipokuwa au mtu huyu alikuwa amesaini mkataba na Marekani, na Marekani walimtumia Osama bin Laden kwa ajili ya kwenda kusambaratisha ujamaa Afghanistan.
Ndio. Sawa sawa.
Baada ya Osama bin Laden kumaliza ile kazi, Marekani akamtupa kama ganda la mua, hakumthamini tena, na maslahi yake walikuwa wamekubaliana hakupewa. Mwisho wa siku akaonekana kuwa Osama bin Laden ni mtu mbaya, kwa sababu wao ndio wanaomiliki vyombo vya habari duniani, wakamtangaza kama bin Laden kama mgaidi baada ya kujibu mapigo.
Naam.
Sasa mikataba ramani ya mwaka 1948 ilivunjwa
Ndio.
kwa sababu ya wao kwa wao walianza kuvamiana tena. Ramani ya mwaka 1948 tarehe 14 mwezi wa tano iko ramani ambayo ilikuwa inampa nafasi kubwa Mpalestina kuliko Israel. Israel anapigania kitu kimoja kikubwa. Anapigania ardhi.
Ndio.
Anapigania ardhi. Wala hapiganii dini, kwa sababu Wayahudi wa Israeli wenyewe, wale Wayahudi wenyewe hawapendi kitu ambacho serikali ya Israeli inakifanya. Wayahudi wenyewe hawapigani.